Mtazamaji wa Gũkũ Nĩkũ TV, niko hapa katika eneo la Kilifi ambapo tunapatana na mmoja ambaye alikuwa mshiriki wa kanisa la Mackenzie. Kumeweza kutokea ya kwamba malalamishi ya kwamba Mackenzie mwenyewe akiwa pale jela analalamika ya kwamba hawapewi chakula. Ningependa nisikie maoni ya huyu mshirika wake. Kwanza kabisa aanze na jina lake. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Steven Olo, ndugu yake Steven Okeki yule mdogo.
Haya, Steven Olo, ningependa utuambie kuhusiana na haya madai yanayotokea kwamba Pastor Mackenzie analalamika akiwa jela ya kwamba hapewi chakula. Wewe uko na maoni gani?
Kweli sina maoni, lakini naweza sema ya kwamba huyu jamaa vile ako pale kwa nini, unajua akiwa peke yake kule nyumbani, saa zile tulikuwa tuna fast pale kwa msitu. Yeye alikuwa anakula nyumbani ananona. Na sisi huku kwa msitu tulikuwa tunakonda kabisa. Hata saizi vile unaniona saizi ni vile tu mwili yangu imekuja kuja kutoka wakati Mackenzie alishikwa akawekwa ndani, nikaanza kukula kula, nikaanza kunona. Sasa ndio mimi naweza sema ya kwamba Mackenzie aendelee tu kukaa hapo ndani na wasimpatie chakula ili pia yeye akonde akufe ndiye aone Yesu.
Wewe pia unataka pia yeye aende aone Yesu.
Si alikuwa anatuambia ati sisi tukikufa tutaenda kuona Yesu. Si hata yeye sasa saa hizi a fast akae tu pale, hata maskari wasimuonee huruma, heri wamuonee dandora, wasimpatie hata kidogo. A fast mpaka akufe ndiye aone Yesu hata yeye.
Watazamaji, mmeweza kusikia ya kwamba huyu mshirika amesema ya kwamba Pastor Mackenzie asipewe hata maji, asipewe chochote akiwa pale ndani, ili yeye awe wa kwanza wa kuenda kumwona Yesu. Nikiripotia Gũkũ Nĩkũ TV, naitwa Daktari Kiratu.